Taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Tuwasifu milele Yesu, Maria na Yosefu. Mpenzi mtazamaji wa TV ya IMANIHAI TV, tunaendelea kukuletea mwendelezo wa vipindi vyetu mbalimbali vyenye mafundisho kuhusu mama yetu Bikira Maria. Na leo kwa namna ya pekee tunaenda kuangazia mada ambayo inazungumzia sala mbalimbali zinazomtaja mama yetu Bikira Maria. Tunaenda kuona asili na chimbuko na uhalali wa sala hizo tangu zilipotungwa na mpaka kuingia katika kanisa na kuanza kutumika rasmi kama sehemu ya sala zinazotumika katika ibada na katika maadhimisho mbalimbali. Tunaanza na sala ya kwanza, sala ya Salamu Maria. Sala hii inafahamika sana. Sala hii tumekuwa tukiisali mara nyingi, hasa tunapokuwa tunasali rozari, tunapokuwa tunasali sala za asubuhi na hata sala za jioni na hata sala za usiku. Ni sala ambayo tumeizoea, ni sala ambayo tunaijua sana. Sasa sala hii kihistoria imetungwa tangu karne ya 5 na ni sala ambayo ilikuwa ikitumika katika nyumba za watawa, lakini tunaambiwa kwenye karne ya 16, maanake kwenye miaka 1500 baada ya Kristo, sala hii ilianza kutumika na kupata muundo huu ambao tunauona na ikaruhusiwa kutumika rasmi katika kanisa Katoliki. Sala hii ya Salamu Maria tunaweza kuigawanya katika vipande vitatu kwa kutizama muundo wake. Sehemu ya kwanza ni salamu ya malaika Gabrieli ambaye alimwambia, salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe. Maneno hayo tunayapata katika Injili ya Luka sura ya kwanza aya ya 28. Na sehemu ya pili ni maneno ya Mtakatifu Elizabeti mama yake na Yohane Mbatizaji ambaye alisema, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maneno hayo tunaweza tukayapata katika Injili ya Luka sura ya kwanza aya ya 42. Na sehemu ya tatu ya mwisho ni ombi letu sisi ambalo tunalipeleka kwa mama yetu Bikira Maria. Maria, utuombee sasa na saa ya kufa kwetu. Kwa hiyo wapendwa, unapoitizama hiyo sala unaona kabisa ina muunganiko na neno la Mungu. Unaona kabisa inaelezea asili ya utume wa mama yetu Bikira Maria. Ni wasii tuendelee kusali sala hii kwa wingi mara zote kadri tutapopata nafasi, iwe asubuhi, mchana na jioni. Tumwombe Mama Bikira Maria, mama wa Mungu na mama yetu na mama wa mataifa yote, aendelee kutuombea sasa na hata saa ya kufa.
Wa mashahidi,